A manhunt is underway in Mutuati sub-county, Meru County, after armed bandits shot dead a resident and injured a senior police officer in a raid on the northern grazing zone. According to authorities, an unknown number of bandits attacked the area on Tuesday afternoon, driving away an unconfirmed number of cattle in a suspected livestock theft operation. Mutuati Division Assistant County Commissioner Moses Lerionka confirmed that the attackers fatally shot a local farmer identified as Mr. Kabara while he was working on his farm. Security officers from a multi-agency team, including the National Police Service, the General Service Unit, and the Anti-Stock Theft Unit, responded swiftly and pursued the attackers. During a firefight that followed, the officer commanding station for Mutuati Police Station was shot and injured and is currently receiving treatment in hospital. Authorities say security operations are still ongoing, although calm has since been restored in the area.
Pata habari kutoka kwa area chief ya kwamba kuna ng'ombe moja ambaye iliweza kurudi asubuhi na ikaweza kurudi pande hii. Kulikuwa na a lot of pursuit ya hao wezi kwa upande ya vitengo vyetu vya usalama kule chini, ambapo GSU and Stock Theft Unit waliweza kupambana na hao majangili mpaka mwendo wa usiku na giza ikaweza kuingia. So nilikuwa ningependa tu kuambia wananchi ya kwamba hiyo hali serikali ilirespond na hawakutoka katika hiyo msitu, na mpaka sasa hivi tunapoongea, our security forces wako kule chini kwa hiyo jangwa wanaendelea kupursue hao wezi. Katika hiyo area ya Njurai, area ya Latuani, area ya Tiri na area ya Kiolo, hali ya kawaida imerudi ambapo wananchi wanaendelea kufanya ukulima yao. Hakuna mtu ambaye aliweza kutoka kwa boma lake, kila mtu anaishi kule. Hata ule mzee ambaye anaitwa Kibara ambaye aliweza kupigwa risasi na akakufa kwa sababu ya akakufa, alikuwa tu ni mtu alikuwa kwa shamba yake, lakini hiyo harakati ya fire exchange, kulikuwa na watu wengi walikuwa kwa mashamba wakifanya hali yao ya kawaida kule, na ndio bahati mbaya akaweza kupigwa risasi na hao majangili na pia yeye aliweza kufariki pale. So ni hakuna watu ambao wametoka kwa maboma, wananchi wako kule wanaendelea kwa shughuli yao, na serikali inaendelea, hata security imeendelea patrol na NPR wameambiwa waelekeze upande ule macho yao na patrol zao area ya Njurai, area ya Njaruine na area za Lii ambayo ndio tulikuwa tunafikiria hao wezi kutoka maybe upande wa Isiolo ama Samburu walikuwa wamepitia.
Residents have been urged to remain vigilant and report any suspicious activity.
Tunawahimiza wananchi especially hiyo area ya Njurai, area ya Idhata, area ya Kuka na hizi maeneo ambao hao bandits wanaonekana kambi chafu, area ya Rumbini, kwa sababu sasa hivi kuna wananchi wengi ambao wanavuna maharagwe, wengine wakiwa wanavuna mahindi, wengine wakitengeneza mashamba yao na wengine wakiwa wanachunga mifugo yao. Immediately ukiona any suspicious person, mtu ambaye hali yake haijulikani, unaweza kufanya ripoti kwa any nearest police station ama uelezee chifu ama wazee wa mitaa ama vile vile kuna NPR kwa kila kijiji, uwajulishe ndio response iweze kufanyika, kwa sababu tumekuja kugundua ya kwamba saa hizi kwa sababu wananchi wengi wanaishi kule jangwani wakiwa wanavuna na kutengeneza mashamba yao, hawa majangili pia vile vile wanakaa kule na huwezi tofautisha huyu ni nani na nani, lakini wananchi wanaweza jua in case wakiona waweze kupiga taarifa ili action iweze kuchukuliwa.
Local residents Ronald Mugambi and Samuel Thuranira have condemned the incident, calling on the government to increase the recruitment of the National Police Reservists. They argued that NPR officers who are familiar with the terrain would significantly strengthen security response during such attacks.
Nina huzuni kubwa kwa kuwa tulivamiwa na majambazi hao wezi wa ng'ombe, na walipotuvamia waliua watu wetu, wakapiga mpaka OCS risasi. Kwanza ninashukuru OCS kwa kujitolea, maanake alipigwa risasi akiwa kazini, akiwa anasaidia. Na OCS huyo ni wa nguvu na ni OCS ambaye anafaa kuwa hata na kuwa mtu wa kuheshimiwa, kwa sababu halali akisikia kuna shida anakimbia, lakini nawe mwizi anakuwa kama mwizi, mwizi ni mwizi. Akikuona anajificha, ukidhani ako mbele huko, ako kwa miguu yako hapa. Sasa naomba serikali yetu ya Bwana Mheshimiwa Ruto Atuongeze NPR ili kwamba tuwe na security huko, maanake kama wangekuwa wengi tungepambana na wao mabandits.